Anataka kuzungumza na kusikiliza changamoto za wananchi ili awahudumie kama rais.
Inawezekana kwa watendaji kwa makusudi wanazificha zisiende juu, lakini mengine ni kutokana na makosa tu ya hapa na pale zinasababisha zisifike juu. Kwa hiyo mfumo huu umeweka urahisi zaidi ya watu kuweza kutatuliwa shida zao.
Hili jambo la Sema na Rais ndo linatuwezesha kutatuliwa changamoto zetu kwa haraka.
Dkt. Mwinyi nampa hongera zake, kashafanya mengi, kwa hiyo nataka miaka 5 mingine azidi kuendelea.
Maendeleo alotufanyia Mheshimiwa Rais nilikuwa sitoyasahau mimi hata na wenzangu, kutuwekea hospitali ya Kitogani pale.
Tunamshukuru Sihaba alhamdulillah kwa aloyafanya.
Dr. Hussein Mwinyi ni mtu wa mfano. Mwambie mwanamama wa Kitogani Bi Amina Hamad Mzee anakupa hongera sana, hongera, hongera, hongera.
Rais Mwinyi amefanya kitu kimoja kilichokuwa kizuri sana, kwa sababu anapeleka umoja na mashirikiano kwa wananchi bila kubagua.
Hata wenzetu wa Malindi pale ukiangalia wamefanyiwa vitu vizuri. Ukienda soko la Malindi utapenda tu.
Uwekezaji umetupa manufaa kwa sababu ajira nyingi kama huku kwetu sie hapa, ajira nyingi ilikuwa kazi yetu kwenda pwani.
Mimi kwangu niseme ilikuwa hata hatuna haja hata kupiga kura.
Nyingine tena ya kipindi kizuri, kipindi bora, kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Aisha, nikukaribisha mtazamaji mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu uwe nami. Mtazamaji, kwa wiki hii kitengo cha Sema na Rais bado kinaendelea na kambi.
Kwa Sema na Rais, kwa sababu tunasema tunapeleka mijumbe yetu haifiki, lakini hivi leo mmetupa hivi vipeperushi, inabidi kuziko namba tunazipiga zinafika moja kwa moja kwa rais, zinakwenda kwenye wizara na wao wanatushughulikia. Basi kwa hiyo tumelipokea vizuri tena sana. Maendeleo alotufanyia Mheshimiwa Rais nilikuwa sitoyasahau mimi hata na wenzangu, kutuwekea hospitali ya Kitogani pale. Zamani tulikuwa tunakwenda Makunduchi, hospitali ya Makunduchi. Tukenda Makunduchi tunakuta wagonjwa wengi, hatuwezi kushughulikiwa kwa pamoja, lakini sasa hivi wengine tunakwenda Makunduchi, wengine tunakwenda Kitogani, tunapokelewa uzuri tu. Ukenda tu kule Kitogani tunahudumikiwa uzuri tu, wala hawatupuuzi.
Kwa kweli.
Nzuri na imetufunua vichwa wakati tulikuwa hatuyafahamu haya, leo tumeyafahamu. Basi ni jambo ambalo tunalifurahia, kwa maana sasa hivi kumbe kuna njia, ukipita hii hapa utafika mjini salama. Kama vile zamani tulikuwa tunavuka hapo kutokea Chwaka ndio tuende mjini, ilikuwa ni usumbufu. Lakini sasa barabara hii hapa tunatoka zetu hapa tulivyokoga, hatuvui hivi hivi, lakini ilikuwa tunavua kae michamvi hapo tunaenda kuvalia Chwaka huko. Kwa hiyo sasa umekuja hapa kutuletea hii taaluma ambayo sisi haikuwa jambo rahisi. Kwa hiyo tumeipokea vizuri na tunashukuru sana kwa hili. Rais Mwinyi aendelee kuwa mbunifu kuweza kuyagundua mambo kama haya, ili sisi watu wa chini tusiofika huko ambapo yupo tuweze kufikisha sauti zetu.
Faida yake ni kwamba utarahisisha. Unajua mifumo siku zote ipo kwa ajili ya kurahisisha zile kazi ambazo binadamu anazifanya. Kwa hiyo kama utakuwa unachukua taarifa za mtu mmoja mmoja na kuziweka, zitapitiwa, basi inakuwa ni rahisi pia kuweza kufika kuhakikisha kwanza taarifa zote zinafika, hilo la kwanza, lakini la pili zitafanyiwa kazi kwa muda wake husika. Hiki ni kitu kizuri ambacho amekianzisha ambacho kinahitaji uendelevu, sababu saa nyingine kunaanzishwa mambo mazuri lakini yanashindwa kuendelezwa. Kwa hiyo hili aliendeleze kwa ajili ya kuwasaidia wananchi mmoja mmoja. Unajua kuna kero nyingi ambazo zinatokea huku chini, lakini Mheshimiwa Rais hawezi kuzifikia, hawezi kuzipata, na kinachosababisha asizipate inawezekana yeye kwa watendaji kwa makusudi wanazificha zisiende juu, lakini mengine ni kutokana na makosa tu ya hapa na pale zinasababisha zisifike juu. Kwa hiyo mfumo huu umeweka urahisi zaidi ya watu kuweza kutatuliwa shida zao.
Huu ujio uliotujia hapa leo nimefurahiana nao na nimejifunza na nimeelimika. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kipindi hichi cha miaka 4 tuseme au 5 alokuwepo. Alhamdulillah katuona tu, amefika mingi, japo changamoto zipo lakini tunamshukuru sihaba alhamdulillah kwa aliyoyafanya. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Alafu namuomba aendelee na huu mfumo. Usiwe ndo mwisho labda au vipi, uendelee.
Maendeleo ambayo kwa muda huu ambao siwezi kuyasahau, hata kama yale masoko hayajafunguliwa, lakini hata nikiyaona tu mimi mwenyewe basi nafurahia nao sana yale masoko. Na ujenzi wa barabara ambao upo ambao unaendelea, hata zile ambazo za vichochoro ambazo hukuzitarajia, lakini unafika pale unakuta kwamba ipo na inatumika, basi na kwamba imeondosha usumbufu wa barabarani. Manake baada ya kuona mtu barabara hii itakuwa na msongamano, anapita cross nyingine, anatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo bwana, bado mimi nampa shukrani nyingi, nampongeza sana kwa mfumo huu ambao tayari aliofanya barabara hatukutarajia. Huo napongeza sana.
Tulikuwa tunaihamu tu hii nafasi ya kuwasema na rais, tunasema tu njia ya kupitia hatuna, tukafika. Hata namba tukituma utasema sikuna namba, sijui mtafute nani, lakini huipati. Kwa maana hii leo kuwa mmekuja nyinyi, kwanza tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kupitisha hii mada ya kuwa sema na rais. Tumepokea uzuri sana huu mfumo, na azidi kuwa na imani hii hii, kuwazidi kuendelea kusema na wananchi wake, kwa sababu tunakuwa na matatizo mengi sana, lakini tunapoyafikisha tutaambiwa sijui nenda sijui wilayani sijui nenda wapi, lakini inakuwa hayafiki yale malengo tunayohitajia. Lakini sasa mazali amekuja yeye sema na rais, najua tutafarajika sana vizuri sana. Rais Mwinyi nampa hongera, maua yake apewe kwa maendeleo. Si haba tunashukuru. Michamvi tulikuwa watu zamani hatuna hata maendeleo hata kidogo, lakini sasa alipokuja Rais Mwinyi maskuli tayari, barabara iko vizuri.
Kilichozidi kumpendeza kwa mafunzo mazuri, kupewa fursa ya kusema na Mheshimiwa Rais, kwa sababu tulikuwa hii fursa ya kusema na rais kwa kweli hatuipati. Tunakuwa tunamtaka sana akaja tumpate tuseme naye, lakini tunakuwa hatupati fursa hizo. Dr. Hussein Mwinyi ni mtu wa mfano katika ameuka wote, naona yeye ni mfano zaidi, wote wazuri lakini yeye kazidi uzuri, maana chochote kile lazima kimoja kinazidi. Basi yeye ni mzuri zaidi, mzuri zaidi, tena nampa hongera kubwa sana. Mwambie mwanamama wa Kitogani Bi Amina Muhammad Mzee anakupa hongera sana, hongera, hongera, hongera. Kutujengea mahospitali, na mahospitali kajengwa kwa muda wake mdogo tu aliyokaa. Kwa kweli wananchi tumefarajika vizuri sana, na hususan Sewanani, kwa sababu tulikuwa kwanza tunapata usumbufu mkubwa sana kutoka hapa kwenda Makunduchi.
Lakini leo kaangalia hospitali imewekwa katikati, wa Makunduchi anakuja hapa, Wapaja anakuja hapa, Kitogani anakuja hapa. Lakini ilikuwa mtu wa Charanzi aipite Kitogani dede ende Makunduchi. Kwa kweli ule ulikuwa tunapata usumbufu, lakini sisi kina mama tumefarajika vizuri sana kutoka na hospitali alipoijenga, na vile vile tunapopata yale matatizo yetu tuseme kama kuhusu mambo ya kujifungua tulikuwa tunapata tabu, lakini leo hospitali imekuwa karibu, tunamshukuru sana na sana. Na baada ya haya azidi kutufanyia mengine kwa kipindi ambacho alichukua nacho, tuzidi kufarajika.
Dr. Hussein anataka na ana imani na wananchi wake juu ya yale mambo ambayo yanafanywa, kama ni mabaya atayaona na kama ni mazuri vile vile atayaona. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wamekuwa na furaha juu ya kuweza kupata huu mfumo sasa hivi wa kuweza kuzungumza na rais. Hapa Rais Mwinyi amefanya kitu kimoja kilichokuwa kizuri sana, kwa sababu anapeleka umoja na mashirikiano kwa wananchi bila kubagua. Maendeleo ambayo Dr. Hussein Mwinyi ameweza kuyafanya katika wilaya yangu hii ya Kusini ambapo nilipo mimi, kwanza namshukuru kuweza kutujengea kituo cha afya. Ametuwekea hospitali kubwa ya kisasa kabisa.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, nikukumbushe lengo la kipindi hiki ni uonyeshaji wa utatuzi wa changamoto za wananchi zinazowasilishwa kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49, na kitengo cha Sema na Rais kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Mtazamaji, na sasa twende tukasikilize baadhi ya masheha wa shehia za wilaya ya Kusini wana yepi ya kusema mara baada ya kupatiwa fursa katika shehia zao.
Kama unavyojua kwamba si rahisi sana kwa wananchi milioni 1 na kwamba Mheshimiwa Rais kukutana nao kwa wakati mmoja, lakini uwepo wa kipindi hiki umekuwa faraja kwetu. Dakika moja tatu unatumia kwenye simu yako, malalamiko yako yanawasilia kwa Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ambacho kimenivuta kwenye hili jambo, ukweli usiofichika ni kwamba jamii yetu iko mbali, manunguniko yako mengi, lakini yawezekana sana manunguniko yao wanashindwa wapi pa kuyapeleka. Lakini ufikaji wa kituo hiki leo na kugawa vipeperushi, basi sasa hivi kitengo cha Sema na Rais kipo ndani ya mkono. Chengine katika wakati huu nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake kubwa katika kuona kwamba jamii anayoiongoza anaiondolea shida zote ambazo zinakabili. Kwa mfano, ametatua matatizo ya uwepo wa hospitali. Kwa mfano, kuwepo kwake anaingia madarakani, kuna hospitali mbili tu, Unguja na Pemba kubwa, lakini sasa hivi karibu kuna hospitali 11 ambazo ukiziangalia ni ushindi kwetu sisi wananchi, kwa maana huna nafasi ya kwenda kwenye moja kwa moja Mnazi Mmoja. Ukifika Kitogani huduma unapata, ukikosa pale ukienda Pongwe unapata, hujafika Mwanakwerekwe zipo huduma. Moti kama imeshindikana ukienda Lumumba, vitu vipya kabisa ambapo vipo. Lakini achilia mbali na hilo, kuna majengo makubwa ya ghorofa ya shule wanaita G4, G3 ambazo tayari na hizo tayari zimo ndani ya jamii yetu. Wanafunzi wanapunguziwa matatizo ya kuona kwamba mikondo miwili ipate kuondoka. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Rais anatatua kwenye barabara. Kuna barabara mpya nyingi tu, Kutoka mathalani kutoka Dunga kuelekea Mbuji kuelekea wapi, zimo barabara nyingi ambazo zimerahisisha safari. Ni kwa kweli ni faraja kubwa. Lakini ndani ya miji yetu tayari zimo barabara ambazo zinapita ndani ya vijiji ambazo zinapunguza lile tatizo la msokotano katika mambo mengine. Achilia mbali ujengaji wa lile barabara ya ghorofa ambao tayari tuna matumaini muda mfupi ujao itakamilika na tuweze kuiona. Mheshimiwa Rais yupo katika mstari wa mbele kuona kwamba anatanua miundombinu katika kuongeza uchumi kwenye uwanja wa ndege, kuona kwenye bandari, lakini hata ukiangalia kwenye miundo mingine ya kuweka maduka kwenye mawilaya yote manake masoko ni kitu cha faraja sana. Hata wenzetu wa Malindi pale ukiangalia wamefanyiwa vitu vizuri. Ukienda soko la Malindi utapenda tu, sio Malindi ambayo ile tunaifahamu zamani. Malindi panapendeza sasa hivi. Ukienda Malindi unachukua kitoweo chako unarudi huku, manake husemi kwamba umeingia kwenye soko. Lakini tuangalie wafanyakazi wa serikali wameboreshewa maslahi, wazee kama wazee kawapandishia mishahara yao 100% na kutoka shilingi 20,000 mpaka shilingi 50,000 ni jambo la faraja kweli kweli tu. Lakini achilia mbali, lakini vikundi ambavyo vya ujasiriamali Mheshimiwa Rais anaviangalia. Ukiangalia kwenye sera ya bluu, uchumi wa bluu, anawaangalia wakulima wa mwani kwa vifaa na wavuvi kwa bahari kuu, kashawapa maboti na mambo mengine, japo kwamba ni ya mkopo, lakini si umepata. Lakini wakulima wa mboga mboga nao tayari wanawezeshwa. Yote kwa yote tuone kwamba tuende kwa vijana sasa. Ukiangalia kwenye sekta ya michezo, Mheshimiwa Rais kafanya jambo kubwa kufumua uwanja wa Amani na kuweka mpya, na ahadi yake ikikamilika kwa uwanja mpya ule ule utakaojengwa, basi tutakuwa sisi tuko Ulaya. Maboresho ya uwanja wa Mao Zedong ni jambo zuri, kwa maana vijana wenyewe sasa hivi wanajisikia, na wache watu wa Yamle Yamle wajisikie kwamba Pemba sasa na wao wataiona Yamle Yamle Cup kesho, kuona kwamba na wao tayari ni miongoni mwa Wazanzibari. Hakuna shida kwenye michezo, kaboresha vitu vingi tu, lakini kwa kweli tumpongeze Mheshimiwa katika sekta ya elimu, kaboresha kukutana na wanafunzi wanaofanya daraja la kwanza ni jambo zuri, kula nao pamoja, manake wanajisikia. Ukila na mheshimiwa unajisikia kwamba na wewe ndo wewe, na siku moja unafikiria kwamba na mimi nitakuwa rais. Lakini Mheshimiwa Rais anajichanganya kwenye mambo ya shida na raha, kwenye maziko, kwenye harusi, unamkuta anajichanganya. Kwa kweli Mheshimiwa Rais
Na rais. Lakini kwa leo, kwa elimu tulipata sisi tuliowepo na wenzetu walikuwa hawapo, tutajitahidi kuwasomesha ili wafanye jambo kwa usahihi. Mimi kwangu niseme ilikuwa hata hatuna haja hata kupiga kura 2025, sisi kwa tumpitishe tu, kwa sababu kila kitu kamaliza. Kama kijiji changu mimi ilikuwa tunakwenda pwani kule shida, lakini sasa tuna barabara kila sehemu katika kijiji changu, basi panapo nyumba tano umeme umefika. Ye mwananchi mwenyewe tu atakuwa hajatimiza kwamba mimi kutia katika nyumba yangu, lakini umeme unamsubiri. Mimi kwangu nimpe pongezi sana, nimpe pongezi kubwa kwa hekima zake, kwa sababu hii ni hekima. Mwananchi sasa hivi wengi hawatapata kulalamika wakaona kama wao wanaonewa. Sasa hivi kila mmoja mwananchi anajua kwamba mimi napotokea tatizo wapi na muhimili wa kwenda zungumza tatizo langu ili nitatuliwe tatizo langu. Ili kwetu sisi tumshukuru zaidi.
Wananchi wa shehia yangu kwa ujumla, Wanatoa shukrani zao za dhati kwa kitengo hichi kuweza kufika kwa watu moja kwa moja na kuweza kuwafahamisha mfumo mzima wa serikali kwa jumla, unapotaka kuongea na kiongozi mkuu nini ufanye. Kwa upande wetu shehia ya Kitogani, sisi tumebahatika na mambo mawili makubwa. Kwanza, ujenzi wa hospitali ya wilaya Kitogani na vile vile na ujenzi wa karakana iliyopo ndani ya shehia yetu ya Kitogani. Haya ni masuala ambayo tumefarijika kwa kiasi kikubwa kuwepo kwake ndani ya shehia yetu.
Ule wakati wa kipengele cha SNR mitandaoni umewadia. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri kwa wiki hii, tumsikilize Adila Kasim. Karibu. Za masiku, za wakati, za siku moja.
Asante, habari yako? Salama, alhamdulillah. Nashukuru. 2 3.
Aha.
Nashukuru, alhamdulillah.
Watazamaji wanataka kusikia leo kilichojiri ni kipi, lakini pia kwanza wasalimie, halafu tuendelee na kilichojiri kwa wiki hii
Okay. Asante sana. Habari zenu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Sema na Rais. Karibuni sana kwenye kipengele chetu cha SNR mitandaoni.
mtandaoni.
Kama nilivyotambulishwa, jina langu Adila Kasim, kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipengele chetu hichi.
Wa kipindi gani?
Haya, asante ndugu Ishra. Msikilizaji, mtazamaji wetu wa mwanzo kwa leo anasema, naitwa Saaduni Mabadi, natoka jimbo la Chonga. Natoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uzinduzi wa meli ya kwanza ya kontena aliyozindua katika bandari ya mkoani Pemba.
Ya mkoani Pemba.
Hakika Rais Mwinyi anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunasema mitano tena.
Mitano tena kabisa, ndio kabisa.
Meli yetu kule imezinduliwa, tumeiona juzi. Ile ni fursa kwa wananchi wa Pemba kwa sasa kwamba bidhaa zote tayari zitakwenda moja kwa moja Pemba, hakutokuwa tena shusha hapa pakia tena.
Ndio. Moja kwa moja, ndio weka hapa ya. Na tukiangalia pia na hata uchumi nao utazidi kupanda, lakini pia na ile Pemba ya uchumi ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, sasa hivi tunaiona yale makontena zaidi ya 40 yameenda kuzinduliwa pale.
Ndiyo sasa imefika. Ndiyo, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kabisa.
Sana, yani hatuna cha kumpa.
Mwananchi wetu wa pili kwa leo anasema, naitwa Lelu Ferudhi Mnubi, mkazi wa Magogoni. Natoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea hospitali, barabara, skuli za kisasa, wafanyakazi ametupatia fedha za nauli, uwezo wa vifaa vya tehama.
Ndio. Ndio kabisa. Aha.
Sasa mwalimu ana uwezo wa kusomesha hata kama hayupo darasani.
Ndio.
Namwambia Dr. Mwinyi, mtoto wa mwanamke mwenzangu, mwaka huu ametupiga kampeni kwa vitendo, hatuna haja ya uchaguzi kabisa.
Aha. Si kwa maneno kwa vitendo kabisa, maana kama ile asilimia kama ilikuwepo 100% basi imefanyika tayari, lakini ndani ya miaka kadhaa tu, miaka 4, vingi sana ametekeleza.
Ndio
Lakini fursa nzuri kwa wafanyakazi imepatikana, ile badala ya kuongezeka kwa nauli.
kweli, kwa nauli tulikuwa tunalalamika, hata wafanyakazi wengine wanakaa mbali na sehemu zao za kazi, katuwezesha kwenye suala la nauli.
Ndio. Aha.
Kwa kweli tunamshukuru, hakika huyu ni rais wa kipekee ambaye ametufanyia mambo mengi ambayo tuliyatarajia na tunaendelea kumtarajia kwa mengine mazuri zaidi.
Kabisa kabisa. Haswa. Good. Zaidi. Aha.
Mwananchi wetu watatu anasema, naitwa Nasri Sef Salim, mkazi wa Miembeni. Nampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kutujengea barabara nyingi tu za ndani kama inayoanza Miembeni mpaka Michenzani, pia barabara ya Kisima Majongoo Michenzani jumba namba 7.
Chezani.
Hizi ni zile barabara za ndani tunazoziongelea sasa hivi.
Za ndani ya.
Unakopita wenye ukimfahamisha mtu anakuambia hapo panapo barabara ilotiwa zege. Kwa hiyo ujue hiyo ni barabara ya ndani.
Hiyo barabara ya ndani ndio
Kwenye suala la barabara kwa kweli Mheshimiwa Rais amejitahidi sana.
ametekeleza, ametekeleza kabisa.
Ndiyo. Mwananchi wetu mwingine anasema, naitwa Ali Hamadi kutoka Pemba.
Aha.
Hongera Dr. Mwinyi kwa uongozi wako uliotukuka.
Ndio.
Kiukweli unatupambania raia wako.
Sana tena.
Tunakuahidi mitano tena ili utuweke sehemu sahihi baba.
Aha.
Mwananchi wetu wa mwisho kwa leo anasema, asalamu alaikum, naitwa Sulhia Talib Hamdu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Dr. Mwinyi kwa kutuimarisha sekta yetu ya elimu, kwani tumeona mashule bora ya kisasa yakijengwa, vifaa bora vya kufundishia sio tu kinadharia bali hata kwa vitendo.
Ndio. Aha. Ndio
Hakika jambo ambalo limeongeza kiwango cha ufaulu kwa watoto wetu. Daima tutakuwa na shukrani juu ya hili.
kabisa.
Rais Mwinyi ana maono ya mbali.
Na mazuri kwa Wazanzibari.
Sana.
Nampongeza sana na Mungu ampe umri mrefu wenye afya njema.
Amina. Amina rabbil alamina.
Sekta ya elimu tunaona pale division 1 1 1 tele, 2 2 tele.
Tele zinapatikana
Sasa tunakwenda kuondosha 3, tubakie na 1 na 2.
na 1 peke yake.
Tuliondosha 0, tumefanikiwa, 4 tumefanikiwa, 3 sasa tunaenda kuiondosha.
Tumefanikiwa sasa hivi.
Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu kaleta vifaa hasa kwenye masuala ya tehama.
Ndio.
Ishra, mimi binafsi nilikuwa mwalimu. Nimesomea masuala ya tehama. Lakini nilifika nikasema hivi kweli tutafika ile sehemu kwamba tutaweza kutumia hii mifumo kuweza kusomeshea, lakini sasa hivi naona ingawa nimetoka kwenye sekta ya elimu, lakini nawaona ambao wanasoma
Wanasomesha, mambo ni mazuri kabisa kwenye sekta ya elimu.
Kabisa, kwa sababu hata kwenye ile skuli X lilokuweko lilikuwa somo la kompyuta alipo, lakini sasa hivi linasomeshwa.
Na sasa hivi tukiangalia kompyuta kwa kila skuli ya horofa zilizojengwa zipo Kwa walimu hii ni kazi ya walimu sasa hivi kutuletea zile division
kabisa. pamoja na wanafunzi, sio walimu tu, na wanafunzi waoneshe jitihada yao kwenye kutumia hivi vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais katuwekea.
Kuna skuli moja inaitwa skuli ya Tumekuja, ilikuwepo mjini lakini ikaondoshwa maeneo ya hapa ikasogezwa pale. Lakini pale katika skuli ya Tumekuja kuna darasa la kiteknolojia ambapo tunaweza tukasoma, mimi niliyekuwepo hapa, lakini kuna mwingine aliyekuwepo nje ya nchi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kusoma.
Hii inaitwa teknolojia ya habari na mawasiliano. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu, tutaonana tena wiki ijayo Asante.
inshallah. Karibu tena. Shukran sana. Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wa mafanikio na pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa nambari zinazoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hakina la ziada kwa wiki hii. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Lakini pia tukushukuru mtazamaji ulioweza kuangalia kipindi hiki mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Lakini asante sana wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar. Mimi naitwa Ishra, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo.